وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أما بعد، إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت، فإن كان لذنوبي حد وغاية فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله معاشر المسلمين، tuwaregeshe shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametupa taufiki ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, na leo ikiwa bitawfiqillah twakamilisha mwezi kama huu. Alhamdulillah, huu si ujanja wetu wala sio maarifa ambayo labda tuko nayo, bal ni taufiki ya Mola na ni irada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Masala ambayo katika siku kama hii nimependa nizungumze ni masala ambayo labda ina utata hasa kwa sisi Waislamu, nayo ni masala ya ikhtilafu al-matali'. Ikhtilafu al-matali' ni kukhalifiana au ni utofauti wa mwezi mwandamo. Utaona kwamba mara nyingi sisi Waislamu katika kufunga mara nyingi twagawanyika, wengine wanafunga mbele, wengine wanafunga nyuma, na vile vile katika kufungua wengine wanafungua mbele na wengine wanafungua nyuma. Na hili ni sababu ni ikhtilafu al-matali', ni utofauti wa mwandamo wa mwezi. Pamoja kwamba ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema la yujadu baina alulamai alikhtilaf fi almatali' au fi ikhtilafi almatali'. Wanasema kati ya ulamai wote hakuna utofauti kati yao kwamba mwezi hautofautiani. Maana ya haya maneno ulama wanasema ridwanullahi ta'ala alaihim, haiwezekani wala haitopatikana dunia mzima mwezi ukawa ni mmoja. Ala sabili almithal, sisi alhamdulillah sasa tuelekea saa 7, lakini kuna wengine kwao sasa ni usiku wa manane, kuna wengine kwao ni asubuhi. Sasa tukisema kwamba mwezi ni mmoja na wale ambao kwamba wako usiku sasa asubuhi yao bado kabisa, wako usiku wa manane, wafanyaje? Na tukisema mwezi ni mmoja, ndo ulama wakasema haiwezekani katika dunia mwezi kuwa mmoja. Ila wakasema tatizo liko wapi? Tatizo iko katika fi itibari almatali' au fi itibari ikhtilafi almatali'. Tatizo liko katika, je, Miezi au mwezi inapokuwa ni tofauti, wengine wako usiku, wengine wako mchana, wengine wako asubuhi. Miezi kama hii inapokuwa ni tofauti, ni kila mmoja afuate pale alipo au atafuata mwezi wa kimataifa. Sasa hapa ndiyo ulama wamekhalifiana, lakini nimesema kati ya ulama, ndugu zangu, hawana ikhtilaf, wote wanakubali haiwezekani dunia mzima mwezi kuwa mmoja. Tatizo liko wapi na ikhtilafu iko wapi? Ikhtilafu iko hapa. Je, ikiwa miezi ni tofauti, sisi tufuate mwezi gani? Wa kimataifa au tufuate pale tuliopo? Tatizo liko hapo. Na wamekhalifiana ulamai kwa sababu ya hadithi aliyoeleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, hadithi ambayo sote twajua na huenda ikawa sote labda tumehifadhi hadithi kama hiyo, lakini labda tatizo ni katika kufahamu hadithi kama hii vizuri. Hadithi aliyoipokea Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungeni au futuruni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mwezi haitowezekana kuonekana kwa sababu ya hali ya anga, anga siyo safi, ikiwa haitowezekana kuonekana, tusikilize mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akatuambia fa akmilu iddata Shaabana 30. Mtume akatuambia tutimize siku 30 kutokamana na mwezi wa Ramadhani. Mathalan, leo sisi tuko katika tarehe 29 ndani ya mwezi wa Shaaban. Tukiangalia kwenye hali ya anga sio mzuri, hatuwezi kuona mwezi. Basi maadamu hatujaona, Mtume anatuambia katika mafundisho yake, ndugu zangu, anatuambia kwamba tukamilishe siku 30. Nikasema kwamba ulama hapa wamekhalifiana, na wamekhalifiana katika jumla kama hii: sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, wa aftiru liruyatihi, na mfuturu kwa kuona mwezi. Sasa jumla waliokhalifiana ni hapa, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Hii ru'ya iliyotajwa hapa ni masdari, ni masdari ya fi'li ya raa, raa ameona. Sasa liruyatihi, kwa kuiona mwezi. Tayib. Na wanasema kwamba masdar inapokuja unaweza ukatafsiri imma kwa maalum au kwa majhul. Ala sabili almithal, maalum ni kitu kinachojulikana na majhul ni kitu ambacho hakijulikani. Ala sabili almithal, mtu anapokuja akakwambia qiraatuka, qiraatuka waweza ukatafsiri imma kwa masdari ama imma kwa majhul au maalum. Qiraatuka bimaana kusoma kwako, ama qiraatuka kusomwa kwako, yote twaweza kutafsiri. Au tukasema dharbuka, dharbuka unaweza ukatafsiri kupigwa kwako, dharbuka kupiga kwako. Sasa sehemu waliokhalifiana ulamai ni hapa, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuiona mwezi. Sasa tukisema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuiona, Bimaana kila mmoja atizame pale alipo. Hatuwezi tukatizama mwezi wa kitaifa. Sumu liruyati, fungeni kwa kuiona. Je, pale ulipo umeona mwezi? Pale ulipo je, imeonekana mwezi katika area yako? Ama sumu liruyatihi, fungeni kwa kuiona, bimaana ikionekana popote sisi tufunge mwezi wa Ramadhani au tufuturu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema imma hadithi hufasiriwa kwa aya au aya ikatafsiri hadithi, au hadithi saa nyingine hutafsiriwa na hadithi nyingine. Hii sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuiona. Ndo akasema ndiyo kauli sahihi, sio tufunge kwa kuonekana mwezi au tufungue kwa kuonekana mwezi sehemu ya mbali. Mtume Muhammad vile vile hadithi iliyoelezwa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, idha raaitumul hilala, pindi munapoona mwezi, fasumu, basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na pindi munapoiona, faaftiru, vile vile mfuturu. Fa in ghummiya alaikum fa akmilu aladada, ikiwa imepingamiza hatuwezi kuona mwezi, Mtume anatuambia tukamilishe siku 30, tusiharibu somo yetu kwa ajili ya siku moja. Tayib, lakini mahalu shahid ambayo kwamba mimi nataka tumsikilize Mtume alayhi salatu wasalam, maneno mazuri sana anatuambia, idha raaitumul hilala, na hii fi'li imekuja kwa fi'l ambayo kwamba ni maalum, pindi munapoiona mwezi tufunge, tunapoiona mwezi tufuturu. Lakini Mtume hajasema idha ru'iya alhilalu, pindi kukionekana mwezi. Masala sio kuonekana, masala je, wewe umeona? Je, pale ambapo kwamba ulipo umeona mwezi? Ndugu zangu, nawaambia hakuna mwezi wa kimataifa, na sababu ni ile tuliotaja. Wengine sasa wako usiku wa manane. Ikiwa kweli jana mwezi umeonekana, wale ambao kwamba leo sasa wako usiku wa manane wafanye nini? Kwa fupi, kila mmoja atatizama mwezi pale alipo, sio masala ikionekana mwezi sisi tule au ikionekana mwezi sisi tuweze kufuturu, hiyo hakuna. Idha raaitumul hilala, Mtume anasema pindi nyinyi mkiona, tufunge au tufuturu. Maneno ambayo kwamba ni mazuri, labda mtaelewa zaidi ya haya maneno yaliyokusudiwa. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi ambayo kwamba naomba munipe masikizi yenu ya moyo, sio haya ya masikio, ili tuelewe haya yaliyokusudiwa na ulamai na yaliyokusudiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi imepokelewa katika sahihi al-Imamu Muslim, hadithi anna Umma al-Fadli bint al-Harithi, kwamba mama kama huyu ambayo kwamba anajulikana kama Ummu al-Fadl, na huyu ni mama wa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, mamake anaitwa Ummu al-Fadl bintu al-Harith. Ba'athat Kuraiban, mama kama huyu alimtuma siku moja mfanyikazi wake anaoitwa Kuraib ila Muawiyata, alimtuma aende sehemu gani? Wao wako ndani ya mji wa Madina, akamtuma aende sehemu ya Muawiya. Je, Muawiya yuko wapi? Yuko katika mji wa Sham. Liyaqdhiya laha hajataha, ili huyu Kuraibi aende amkidhie haja yule mama kama huyu amemtuma, ana haja zake, Akamwambia, nenda kwa Muawiya unichukulie haja yangu, niko na haja na yeye. Falamma qadaha, alipomkidhia haja yake, istahalla alaihi Ramadhanu wa huwa bishami. Huyu Kuraib mwezi wa mwandamo wa Ramadhani ilimwandamia fil hali, yeye yuko ndani ya mji wa Sham. Alitumwa na mamake kama huyu, mama kama huyu Ummul Fadhli, aende katika mji wa Sham. Alipofika tu Shami tayari mwezi wa mwandamo wa Ramadhani ikamwandamia, yeye yuko Sham. Faraa alhilala, yeye mwenyewe kwa nafsi yake akaona mwezi, lakini aliona lini? Lailatal jumaa, usiku wa Ijumaa, bimaana usiku kama wa jana, akaona mwezi wa Ramadhani. Falamma qadima almadinata akhira ash-shahri, alipowasili ndani ya mji wa Madina mwisho wa mwezi wa Ramadhani, saalahu Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akamuuliza. Abdullah ibn Abbas ni nani? Ni yule ambaye kwamba mamake alimtuma Kuraibi kama huyu, ambaye kwamba ni hibru hadhihi al-umma, mwanachuoni wa umma kama huu, ummati Muhammad. Akamuuliza swala alomuuliza, mata raau lhilala fi Shami, huko Shami watu ambao kwamba wanaishi katika mji wa Shami waliona lini mwezi wa Ramadhani? Abdullah ibn Abbas anamuuliza Kuraibi, watu wa Shami waliona mwezi lini? Faqala, akasema raainahu lailata aljumaati, sisi tuliona usiku wa Ijumaa, bimaana usiku kama wa jana. Raaituhu ana, mimi mwenyewe binafsi niliona. Waraahu nnasu, na vile vile watu wakaona. Wasamu, na watu wakafunga. Wasama Muawiyatu, na vile vile Muawiya akafunga. Sasa suala, mbona asema kwamba watu walifunga mpaka hata Muawiya alifunga? Kwa sababu katika balagha hii inaitwa dhikrul khasi ba'da al-am, na inapoletwa dhikrul khasi ba'da al-ami, maana yake kwamba wajulishwa yule aliotajwa khasi ana fadhila zaidi kuliko wale waliotajwa katika jumla. Mfano wake tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya Lailatul Qadri wanashuka malaika, na Mola akasema hata arruh pia anashuka ndani ya Lailatul Qadr. Mani ruh? Almaqsud birruh ni nani? Ni Sayyiduna Jibril. Sasa suala, alaysa Jibrilu min jumlati almalaika? Kwani huyu Jibril hayuko katika jumla ya malaika? Naam, ni katika jumla ya malaika, lakini hapa tunaambiwa kwamba huyu Jibril ana daraja kuwashinda malaika wote. Ndo Mola akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Sasa Kuraib akamwambia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, wasama nnasu, na watu wakafunga. Sio watu tu, wasama Muawiya tu, hata Muawiya pia alifunga. Kwa nini amemtaja Muawiya kivi yake? Dhikrul khasi ba'da al-am, kwamba Muawiya yeye katika ile sehemu yeye ndo khalifa, sio sehemu tu kama ile, bal mpaka katika mji wa Madina na Maka yote utawala ilikuwa ni wa Sayyiduna Muawiya radhiyallahu anhu. Sasa Kuraib anamwambia Sayyiduna Abdullah bin Abbas, mimi niliona, watu waliona, Muawiya alifunga na watu wote walifunga, lakini walifunga lini? Somo yao walianza lini? Walianza siku ya Ijumaa. Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu akamwambia Kuraib, lakini sisi watu wa Madina raaina lailata sabti, sisi tuliona usiku wa Jumamosi. Yani bimaana wale Shami walitangulia watu wa Madina kwa siku moja. Wao kufunga kwao walianza Ijumaa na watu wa Madina walianza Jumamosi. Sikiliza mafundisho mazuri ambayo kwamba hapa ndiyo napokusudia. Akamwambia fala nazalu nasumu, sisi hatutoacha kufunga.
Hatuwezi tukazingatia ati ile somo tulioanza tumeanza kimakosa. La, fala nazalu nasumu, hatuachi kufunga sisi, hata nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au narahu, au tuione mwezi. Angalia mazingatio, imma tutakamilisha siku 30 au tuone mwezi tutafuturu, lakini kuacha kufunga sisi hatutoacha kufunga. Kuraib akamuuliza Sayyiduna Abdullah bin Abbas, akamwambia awala taktafi biruyati Muawiya, kwani wewe Ibnu Abbas hutosheki hata Muawiya aliona mwezi mpaka akafunga, tena akaamrisha watu wafunge, hilo halikutoshi? Sikilizeni mazungumzo mazuri ndugu zangu, tusiharibu somo zetu kwa sababu ya siku moja. Je, hutosheki hata Muawiya alifunga mpaka akaamrisha na watu wakafunga, na yeye Muawiya aliona mwezi ndo akaamrisha watu. Je, hutosheki na Muawiya? Na Muawiya ndiyo khalifa katika sehemu hii yote. Akamwambia la, siwezi kutosheka na Muawiya. Kwa nini? Hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume ndugu zangu alituamrisha sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, sio kuonekana mwezi. Wa aftiru liruyatihi, na futuruni kwa kuona mwezi. Swala, mwezi ulionekana lini? Mpaka leo watu wakaswali Idi, na wale walioswali nawaambia taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, Mola awakubalie na atukubalie sisi ambao kwamba tutakwenda kutekeleza siku ya kesho. Lakini mwezi ilionekana sehemu gani mpaka leo tukaswali Idi? Hiyo ni suala, ilionekana wapi? Imeonekana Saudia. Sisi na Saudia hatuko katika matlai moja, na ilichokusudiwa hapa sio saa ya mkono, ni saa ya jua. Saa ya jua, wale Saudia, sisi hatuko katika matlai moja. Utaona hata lau utafuatilia, labda kuna mwingine hapa rafiki yake yuko kule, muulize, sisi tukiswali magharib, wao tangu saa 11 tayari washaswali magharib. Hata kama waona saa iko sawa, lakini upande wa kijua sisi hatuko sawa na Saudia. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mafundisho aliyotuamrisha akatuambia fungeni kwa kuona mwezi na mfuturu kwa kuona mwezi. Sasa sisi tunapokwenda kuswali tuliona mwezi lini? Wala si masala kuingiliana, masala hapa ni kueleweshana. Anaotaka aelewe ahlan wa sahlan, na asotaka ahlan wa sahlan. Kila mmoja tumwombea Mwenyezi Mungu sisi tukubaliwe, na wewe ulioswali Mwenyezi Mungu akubali ibada yako, tuwe minal aidina minal faizina sote. Lakini ndugu zangu, kila mmoja atatizama mwezi wa kwao. Hapa mfano Kenya ikionekana sawa, tuko katika matlai moja. Tanzania, Uganda tuko katika matlai moja, lakini sisi na Saudia hatuko katika matlai moja. Tena cha ajabu, Saudia hakuna siku, kwa sababu wao ni wasomi, hakuna siku watafuata. Hakuna siku ati labda hapa Kenya imeonekana mwezi, Saudia wakasema Kenya imeonekana mwezi, wacha sisi tufunge au tufuturu. Hakuna hilo. Bal mwaka 2003 ilionekana mwezi katika ardhi ya Yaman, ambayo kwamba ardhi ya Yaman ni ardhi ambayo kwamba wamejaa wanazuoni, na vile vile katika Kinanatullahi fi ardhi ya Masri vile vile ilionekana mwezi, lakini almamlakatu saudiyatu alarabiyatu hawakuona mwezi. Hawakusema wacha sisi tufunge kwa sababu Yaman ilionekana, wacha sisi tufunge kwa sababu Masri ilionekana. La, wao wakasema sisi maadamu hatujaona tutaangalia mwezi wa kwetu. Hawakutizama mwezi wa Yaman wala hawajatizama mwezi wa Almasr. Sisi lakini tuangalia Saudia. Sasa ikiwa ibada zetu labda sisi tutawaangalia Saudia ndo tufanye suala, kabla miaka 20 au 30 hizi madishi ma TV ilikuwa hakuna, Labda tutoke kidogo katika haya maudhui, masala mfano Arafa. Arafa, watu wa Makka au wanapokwenda kusimama katika uwanja wa Arafa, ilikuwa zamani haijulikani huku kwetu kama watu wamekwenda wamesimama tarehe fulani siku maalumu katika uwanja wa Arafa, mpaka wale watu waliokwenda hija wakirudi huku ndio watatuambia Arafa yetu sisi ilikuwa siku fulani. Sasa watu wa huku walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakiangalia mwezi wao wa huku huku, kwa sababu ndio kipimo. Hata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliambiwa na Mola katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil ahilla, Muhammad, hawa wanakuuliza kuhusu mwezi, waambie kul hiya mawaqitu linnasi, kwamba huo mwezi ni vipimo kwa watu. Watu waangalie mwezi wafanye ibada yao, ndiyo lengo tulioletewa mwezi. Tusiangalie madishi ndugu zangu, tukaharibu ibada yetu. Ibada hii ni amana. Umefunga siku kadhaa 29, unaharibu kwa sababu ya siku moja tu, ni hatari sana. Sasa katika maneno ya Ibnu Abbasi alimwambia yule Kurayb, mimi siwezi kutosheka na maneno ya Muawiya. Kwa nini? Hakadha amarana Rasulullahi sallallahu wasallama wa baraka alaihim, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aloeleza hadithi kama hii nimesema ni al-Imamu Muslim katika sahihi yake, akaeleza hadithi kama hii, kisha akaisherehesha hadithi kama hii, akasema hadha alhadithu, hili hadithi tulioisoma ya Kuraibi, akatumwa Shami mpaka akarudi tena katika mji wa Madina, akasema yadullu ala anna likulli baladin ru'yatahum, hii hadithi yajulisha kwamba kila mji utizame mwezi wa kwao, isifuate mwezi wa kwingine. Kama leo watu wameswali Idi, hatujategemea ndugu zangu mwezi wa kwetu. Mwezi wa kwetu ni hapa Kenya na Tanzania na Uganda, lakini hatuwezi tukafuata mwezi wa Saudia kwa sababu sisi hatuko katika matlai moja, twapishana hata kama ni kwa madakika kadhaa. Al-Imamu Nawawi alayhi rahmatullah katika Raudhatu Talibin akasema, idha ru'iya hilalu Ramadhana, pindi inapoonekana mwezi wa Ramadhani, fi baladin, katika mji, walam yura fil akhari, lakini katika mji mwingine haukuonekana, mji mwingine uliona mwezi, mwingine haukuonekana mwezi. Fa in taqaraba albuldan, ikiwa zile miji ziko karibu kama Tanzania, Kenya na Uganda, fa hukmuhuma hukmu albaladi alwahidi, anasema hukmu ya miji kama hizi ambazo ziko karibu, hukmu yake ni kama hukmu ya sehemu moja, ni kama hukmu ya mji mmoja, wafunge pamoja, wafuturu pamoja, ikiwa mwezi imeonekana sehemu moja. Lakini sikiliza maneno ya al-Imamu An-Nawawi katika Raudhatu Talibina, wa in tabaada, je, ikiwa hizi mji zimekuwa mbali mbali kama sisi na Saudia haziko karibu kabisa, akasema asahuhuma, asahi ya haya maneno, ikiwa mji iko mbali mbali, la yajibu saumu ala ahli albaladi alakhar, haipasi kule kufunga kwa wale miji ambao kwamba mji ambao kwamba haukuonekana mwezi, wasifunge kwa sababu ya kutizama mji wa mbali. Haya ndiyo maneno waliofahamu kina al-Imamu Nawawi ambayo kwamba ndiye Sheikhul Madhhabi katika madhhabi yetu, madhhabi ya al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah. Nukta ambayo pia ni muhimu tugusie leo, bila shaka ikifika magharibi, wale walioswali Idi watakwenda kutizama mwezi, na wale ambao kwamba leo wamefunga na vile vile na wao watatizama mwezi. Lakini kuna hukumu ambayo lau tutaangalia mwezi huwa tunakwenda kutoa hukumu yenyewe ni nini? Tukiona mwezi ni mkubwa tunasema angalia mwezi wa jana namna ulivyokuwa ni mkubwa. Je, mwezi kuwa mkubwa ndio kipimo kwamba huu mwezi ni wa jana? Ndugu zangu, sio kipimo. Tusikilize maneno mazuri kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Je, mwezi inapokuwa ni mkubwa maana yake ni nini? Inajulisha kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min iqtirabi saa au min iqtirabi saa, miongoni mwa dalili za kiyama, miongoni mwa kwamba dalili za kiyama, kiyama imekurubia, intifakhul ahilla. Mtume anasema ni miezi kufura. Yani bimaana tunapotizama mwezi tukaona mwezi ni mkubwa, Mtume anatuambia kwamba hizo ni dalili za kiyama. Wa an yura alhilalu lilaila, itaonekana mwezi ule usiku wa kwanza. Ikionekana usiku wa kwanza kwa sababu ya ule ukubwa wake, fayuqalu ibnu lailataini, watu watasema ule mwezi ni wa jana. Kwa nini? Kwa sababu tumeona mwezi umefura, mwezi ni mkubwa. Lakini Mtume anakuambia mwezi ikiwa ni mkubwa sio kwamba ule mwezi ni wa jana. Mtume anakuambia hiyo ni dalili ya kiyama, turejesheni toba. Sio kwamba ati mwezi ukiwa ni mkubwa tunasema kwamba ule mwezi ni wa jana. Hakuna hayo aliyotufundisha Mtume, hajasema hivyo, wala aya wala ulama hawajasema hivyo. Mwezi unapokuwa ni mkubwa hatutosema huwa ibnu lailataini, kwamba ule mwezi ni wa jana. La, la, bali hiyo ni dalili ya kiyama, yafaa watu waregeshe tauba. Vile vile hadithi ambayo labda itatilia hadithi kama hii nguvu, amepokea alimamu Muslim katika sahihi yake kwa isnadi ya Abul Bukhturi. Abul Bukhturi anasema kharajna lilumra, siku moja tulitoka kwa ajili ya kutaka kwenda kufanya umra. Falamma nazalna bibatni Nakhla, tuliposhukia sehemu inaitwa Batnu Nakhla, qala taraaina alhilala, tukaonyeshana mwezi. Bimaana wameona mwezi wakaonyeshana, jamanini, njoni tuangalie mwezi sisi. Faqala ba'dhu alqaum, baadhi ya wale watu walioonyeshana mwezi wakanena, walinena nini? Huwa ibnu thalathin, huu mwezi ni mwezi wa siku tatu. Faqala ba'dhu alqaumi alakhar, na wengine wakasema huwa ibnu lailataini, huu mwezi ni mwezi wa jana. Wengine wakasema ni mwezi wa juzi, wengine wakasema ni mwezi wa jana, wakakhalifiana. Abul Bukhturi anasema tulipokhalifiana tukawa hatujui mwezi huu ni wa juzi, mwezi huu ni wa jana. Akasema tukaenda kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tukamwambia ya Ibn Abbas, sisi tumekhalifiana, tulipofika katika Batnu Nakhla tukaona mwezi tukaonyeshana, watu wakagawanyika grupu mbili, wengine wakasema ibnu thalathin, kwamba huu mwezi ni wajuzi, wengine wakasema huwa ibnu lailataini, ni mwezi wa jana. Sasa ukweli uko wapi? Abdullah bin Abbas akawauliza, nyinyi muliona usiku gani? Wakamwambia ya Abdullah, sisi tuliona usiku fulani. Wakamtajia ile siku ambayo wameona mwezi. Sikiliza maneno mazuri aliwaambia. Faqala alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume alisema, inna Allaha amaddahu lirru'ya, Mwenyezi Mungu ameuvuta ule mwezi uwe ni mkubwa ili nyinyi mnaoangalia muone vizuri. Haina maana kwamba mwezi ukiwa ni mkubwa tuseme ni ibnu thalathin, ni wa juzi, au ibnu lailataini, ni usiku wa jana ndio ulisimama iliandama hii mwezi. La, Mtume anasema amaddahu, Mwenyezi Mungu ameunyosha ule mwezi, ameuvuta ule mwezi. Kwa nini? Liruyati, ili nyinyi muweze kuona vizuri, musiseme kwamba ati ni wa jana au ni wajuzi. Sasa hiyo hapo pia nadhani tuko pamoja, tumeelewana kwamba tunapoona mwezi ni mkubwa tusiseme kwamba ule ni wa jana. Moja katika dalili ya kiyama intifakhul ahilla, ni miezi kufura, na moja katika neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amefanya mwezi uwe ni mkubwa ili sisi tuone vizuri. Ndugu zangu, hapa namaliza. Sisi twafuata sana Sudia, pamoja kwamba kuna baadhi ya mambo mengine pia sisi hatufuati Sudia, na hayo ilmu ni amana, lazima yazungumzwe. Katika mwezi sisi twafuata Sudia. Sudia ikiona mwezi sisi ahlan wa sahlan, ikiwa ni kufunga tutafunga, ikiwa ni kufuturu sisi tutafuturu.
Lakini kuna ajabu, kuna upande mwingine pia watu wamejisahau. Upande gani ambao kwamba watu wamejisahau? Leo utaona, sijui huku labda pia ziko, lakini utaona watu salatu tarawehe wanaswali rakaa 8, lakini Saudia hawaswali salatu tarawehe raka 8, bal Saudia wanaswali raka 20. Na kama huamini, labda Ramadhani ishamalizika, Mungu akuweke mpaka Ramadhani unaokuja utizame mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, angalie Saudia wanaswali raka 20 na raka 3 za witri itakuwa ni 23. Lakini utaona sehemu za kwetu huku sisi twaswali raka 8. Hii raka 8 imetoka wapi? Hakuna tarawehe ya raka 8. Na kuna hadithi ambayo labda watu wanaweza kutegemea. Sayyidatuna Aisha anasema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, iwe ndani ya Ramadhani iwe ni mara nyingi ya Ramadhani, alikuwa hazidishi raka 11. Raka 8 za tarawehe na raka 8 raka 3 ni za witri. Watu wategemea hadithi kama hii, lakini Sayyidatuna Aisha anasema Mtume akiwa ndani ya Ramadhani na hata akawa nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani huswaliwa tarawehe. Swali la kwanza hilo, kwamba hizi rakaa 8 Mtume ilikuwa ni tahajjudi yake, sio tarawehe yake. Tahajjudi ya Mtume ilikuwa ni rakaa 8, rakaa 3 zilikuwa za witri. Sasa Mtume baada ya tarawehe hizi rakaa 8 alikuwa akiswali na akiswali rakaa 3 za witri, iwe ndani ya Ramadhani iwe isiwe Ramadhani, Mtume alikuwa akiendelea nao. Kwa fupi, hii hadithi sisi hatujafahamu vizuri. Sasa ikiwa kweli sisi twafuata Saudia, mbona hapa kwenye tarawehe twaswali rakaa 8 na wale Saudia wanaswali rakaa 20 za tarawehe? Twafuata wapi? Lakini kwenye mwezi twafuata. Mambo mengine kama tarawehe hazifuatwi, lakini kwenye mwezi Saudia wameona wafuata, na wao wenyewe wanasema sisi hatutaki kufuatwa. Moja katika waliosema maneno hayo ni Al-Allama Al-Sheikh Saleh Al-Uthaymin, Al-Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin amesema kwamba inapokhtalifiana, labda sisi Saudia tumeona mwezi, Pakistan haukoona mwezi, labda wale masudia, watu wa Saudia waliotoka Saudia wakaenda Pakistani wasifuate mwezi wa kwao, wafuate pale pale walipo, kwa sababu ikhtilafu al-ahilla au ikhtilafu al-matali ni kitu ambacho kiko katika sheria. Sasa ndugu zangu, nasaha yangu na hili nimekariri, tusiharibu ibada zetu kwa sababu ya kufuata Saudia. Wewe utakutana na Mola wako, sio kwamba wale Saudia watakuja kukutetea, la. Na mwezi uliotangazwa, matangazo yale tumefuatilia, wanasema mwezi umeonekana Saudia. Hakuna aliosema ati mwezi umeonekana Kenya, imeonekana zamani ilikuwa mara nyingi sijui imeonekana Garissa au wapi, lakini mwaka huu hata hizo Garissa huko hatujatajiwa. Imeonekana mwezi ati Saudia. Mwezi wa Saudia sio wa kufuatwa, kwa sababu sisi na wao tuko na utofauti mkubwa ndugu zangu. Namuomba Mwenyezi Mungu wale walioswali tambihi kama hii, sisi ni amana ilmu tumefikisha, anaoamini sawa, ahlan wa sahlan, na asiochukua itakuwa ni fikra yake, lakini tumwomba Mwenyezi Mungu sote atukubalie, walioswali wakubaliwe, na sisi ambao kwamba tutaswali kesho Mwenyezi Mungu atukubalie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.